Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hapo nyuma tuliona kulikuwa na sakata linalomuhusu mchezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Chama ambaye alikuwa akihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Mzambia huyu tuliona ni moja kati ya majina ama pendekezo la makocha katika klabu ya soka ya Yanga ambapo walikuwa wanahitaji sahihi yake kwa udi na uvumba, lakini unavyoambiwa sakata hilo kwa sasa limemalizwa kabisa kuhusiana na ishu ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Na tunaenda kuthibitisha baada ya mtu ambaye alikuwa katika kamati ya usajili katika klabu ya soka ya Yanga, na huyu ni mtu mkubwa sana katika kambi ya Yanga pale, na kufunguka kuhusiana na ishu ya Yanga kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama, ambapo watu wengi walizani kwamba Chama angekuwa ndiye mrisi wa Morrison ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Yanga na yeye akayakimbia kujiunga katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunapoambiwa mjumbe ya kamati ya usajili wa Yanga, mkurugenzi uwekezaji GSM Engineer Hersi Said amesema kuwa hakuwa na mpango wa kumsajili kiungo mchezeshaji mpya wa Simba raia wa Zambia Larry Bwalya, na unavyoambiwa walikuwa na mpango wa kumsajili Clatous Chama kwa meneja wake, na ndio maana waliweza kwenda kuonana na meneja ambaye anamsimamia Larry Bwalya, ndio huyo meneja ambaye alikuwa akimsimamia Chama. Unamwambiwa hivi karibuni kulibuka tetesi kwamba Yanga kuwepo kwenye mbio za kumsajili Bwalya kabla ya siku chache Simba kumchukua. Maamuzi ya haraka kufanikisha sahihi ya nyota huyo. Kiungo huyo amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka 2 kukipiga hapo akitokea Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu Zambia kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika, na tuliona Yanga walihusishwa vikali sana kujiunga na Larry Bwalya, lakini kwa upande mwingine Hersi Said amesema kwamba plani zao zilikuwa ni kwa Chama. Sasa unajua ishu ya Chama imefikia wapi? Unamwambiwa Hersi Said amesema kwamba yeye amesimamia katika swala la kupata sahihi ya Chama. Meneja wa Chama ndiyo huyo huyo wa Bwalya, na walichokifanya ni kuzungumza na Chama akionyesha nia ya kumsajili, lakini sasa kilichotokea kwa meneja huyo, aliwapigia simu viongozi wa Simba kwa ajili ya kuwajaza. Meneja huyo aliwapigia viongozi wa Simba kwa kuambia kuwa Yanga wameonyesha nia ya kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama. Kwa hiyo viongozi hao ili kukamilisha dili hilo la usajili haraka, unavyoambiwa basi ikatokea sitofahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ikabidi wampange vizuri mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama asiweze kupeperuka na kwenda Yanga, na ndio maana tumemwona Chama ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mwekezaji huyu wa klabu ya soka ya Yanga Hersi Said amefunguka na kusema kwamba ndiyo maana wakaachana na Chama na kuhamia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Carlinhos Carlinho ama mchezaji kutokea kule Angola, ambapo mchezaji huyu ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga mwaka mmoja. Carlinho Carmo ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanatarajiwa kucheza katika kikosi cha Yanga na kuwa sehemu ya kikosi cha ushindi, na tunaona kwa sasa Yanga kwa kweli wamejipanga, ndiyo maana wameweza kuwaleta wakina Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Lakini story ya leo tuliokuletea mezani ni kuhusiana na Yanga kutaka kumsajili Chama, na unavyoambiwa walikuwa mezani kumsajili Chama na sio Larry Bwalya, lakini meneja wa Chama na Larry Bwalya ndiye aliyeharibu mipango hiyo baada ya kuwapigia viongozi wa Simba na kuambia kwamba Yanga wanataka kumsajili mchezaji huyo Chama, na Simba wakaweza kumsuka Chama, na ndiyo maana tumemwona amerejea. Lakini kwa upande mwingine tukamsikia Engineer Hersi Said kumalizia na kusema kwamba msimu ujao ama katika dirisha dogo la usajili basi watahakikisha kwamba wanamvuta Chama katika dakika za usajili hizo wataweza kumleta katika kikosi cha Wanajangwani, kwa sababu tayari timu hiyo itakuwa ina ushindi mwingi na itakuwa inaongoza ligi katika msimu huo, na ndio maana ameweza kujinadi na kusema kwamba itakuwa rahisi kwa wao kumpata Chama. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Chama akiwa katika klabu ya Yanga ama akiwa Simba, wapi ataweza kung'aa zaidi na ataweza kuwa na mafanikio? Tunarudishie maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.